Wako una nini la kuambia Young Africans katika safari yao, lakini pia una nini la kuambia Young Africans kwenye bajeti yao ya bilioni 20 ambayo inaenda kutumika kufanya kazi katika msimu wa mwaka 2023-2024?
Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa mwaliko waliopata. Waswahili wanasema siku zote ndege wanaofanana wanaruka bawa moja. Huo ni msemo wa Kiswahili, si ndio? Huku Yanga ndo kwenye eneo lao, huku Yanga ndo kwenye sehemu yao, huku ndo kwenye asili yao. Kwa hiyo ukisikia Dar es Salaam Young Africans wamealikwa na serikali ya Malawi kwenda kusherekea miaka 59 serikali ya Malawi, tuwapongeze, wamekwenda kukamilisha wajibu wao. Hivi brother, wewe jiulize, naamini ndani ya siku 10 zilizopita Yanga hawakuwa na hii ratiba. Naamini kwenye tarehe 29 30 Yanga ndio wamepigiwa simu kwenda kujumuika katika sherehe ya miaka 59 serikali ya nini ya Malawi. Hivi jiulize, unawapigia Al Ahly unawapata? Ukiwapigia Raja Casablanca katika sherehe kama hizo unaweza kuwapata? Uwapigie Real Madrid unaweza kuwapata? Uwapigie Simba Sports huwezi kuwapata. Mwenye asili yoyote ya mpira huwezi kumwalika sherehe ya siku 7 akaenda mbele yake. Mwenye asili ya football, timu yenye utaratibu na mpangilio, timu inajua inaishije katika maisha ya mpira, huwezi ukawapigia simu siku 2 siku 3 ukawapata. Lakini kwa sababu wao ndo katika eneo lao, kikubwa sisi tunatakiwa kuwapongeza katika mwaliko ambao walofanyaje, walioalikwa. Na ndio maana kwa taarifa ambazo ninazo, timu inasafiri bila mwalimu, inakwenda kumtegemea Saidi Maulidi awe mwalimu. Maana yake kwamba timu hii imekurupuka katika haya maamuzi ambayo walofanyaje, walioyafanya. Lakini kikubwa tuwapongeze kwa sababu ndio wako kwenye eneo lao sasa. Sio umeelewa vizuri? Endapo kama Yanga hawakwenda kwenye sherehe ya miaka 59, unategemea sherehe gani ya mpira Yanga wanaweza kualikwa duniani? Wamekuwa mabingwa, wamecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, si ndio? Super 8 wapo. Kwa nini? Mwaka juzi wa Sudani walikwenda kuandaa tournament yao ya timu 8, Yanga walialikwa. Yanga huwezi ukasikia anaalikwa katika sehemu ya football. Yanga atakwenda kualikwa kwenye sehemu za masherehe marais wanapoenda kusherekea kwenye nchi yao. Kwa hiyo ukiniambia Yanga wamekwenda katika hiyo sherehe, kikubwa tuwapongeze, wamekwenda katika eneo lao. Sio kama unaelewa vizuri. Leo haiwezekani ukamwambia Al Ahly na sherehe kesho kutwa akaenda Wydad Casablanca, huwezi kumpata. Timu inakuwa na utaratibu wenyewe, mnasema program zake kwamba mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, hiyo ndio timu. Kwa hiyo tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans, wamealikwa, wamekwenda Malawi, wamekwenda kusherekea sherehe za miaka 59 ya uhuru kwa rais wa Malawi. Tuwapongeze, wanakwenda kula ubwabwa, ni jambo jema. Lakini siku zote nasema ndege wanaofanana wanaruka bawa moja. Yanga hilo ndio eneo lao.
Kelele za Yanga kuhusiana na mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6, kila mmoja kichwa kinamuuma, ni mchezaji gani huyo jezi namba 6? Una fununu zozote kwamba kuna uwe mwamba anakuja kuvaa jezi namba 6? Maana yake sifa zake tulizoambiwa mpaka tunaogopa.
No doubt. Siwezi kulijibu hilo kwa sababu sina ufahamu nalo. Lakini niseme tu, shida ya football Tanzania, siasa imeingizwa kwenye mpira kwenye nchi hii. Hawa wasemaji wanatumia muda mwingi sana kuleta siasa kwenye football, na ndio maana tunafeli. Leo historia, msemaji anakaa mbele ya kamera, nyuma ya maiki, anakwenda kusifia timu inaalikwa kwenda kula ubwabwa. Si umeelewa vizuri? Tena anakwenda kuisemea wenyewe walivyosema timu kubwa. Kwa hiyo hizi propaganda zinazoongozwa na huyu mtoto zitawasumbua sana, kwa sababu tumewachukua watu ambao si wa taaluma, tumewapeleka kwenye taaluma, matokeo yake wanakwenda kuikosea taaluma. Si umeelewa huo msemo wangu? Si umeelewa vizuri? Leo huwezi kukaa ukasema watu wamealikwa kwenda Ikulu, ukasema wale wadandiaji tuwaone sasa na huko waje kudandia. Hawataji waliodandia pale nani? Akina Jemedari Said, kwa sababu alikuwepo pale.
Mimi mwenyewe pia nilikuwepo.
Na wewe mdandiaji vile vile umekwenda kupiga mchele. Niseme tu, narudia tena kuambia management wanaopewa dhamana katika hivi vilabu wajue hivi vilabu ni vikubwa, vina heshima yake.
Lazima viwachague watu ambao wanaokwenda kusemea hivi vilabu wawe na busara na hekima na uwezo mkubwa wa upeo kuzungumza. Jana nilikuwa namsikia mdogo wangu Ally Kamwe, namkubali sana, ni mdogo wangu, sio? Anasema nimewapigia simu wachezaji wa Yanga nimewapata 16. Jiulize kwa nini unawapigia wachezaji wa Yanga wapate 16 hali ya kuwa Yanga ina wachezaji 28. Maana yake wachezaji wengi wa Yanga hawakuwa katika program, katika hicho kitu ambacho nyinyi mnachowaitia. Kilichofanyika ndani ya Dar es Salaam Young Africans kinafanyika duniani na vikundi vya ngoma tu. Unawapigia simu leo, kesho wanakuja kwenye chini ya mwembe wanakupigia ngoma, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Lakini hakuna timu ya mpira unaweza kuialika siku mbili alafu siku ya tatu kaja kushiriki kwenye mashindano. Haipo duniani.
Kisugu, una lolote la kuzungumza kuambia mashabiki wa football chochote ambacho unacho kuelekea msimu mpya, kuelekea msimu wa mashindano wa ligi kuu, ngao ya jamii na mashindano mengine yanayohusiana na mpira wetu wa nyumbani?
Kwanza niwaambie wana Simba waweke bando, wapakue app ya Simba. Kuna mambo mazuri yanakuja Simba Sports. Kuna vitu vizuri vinakuja Simba Sports. Tunaposema Afrika inapokuja kusimama, Afrika inakuja kutikisika. Na sababu tumechelewa mpaka hivi sasa kutangazwa wachezaji wapya wa Simba, kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa sana juu ya wachezaji ambao tunawataka. Wachezaji wanaowasajili Simba wote wanne, niwaambie ukweli tu wa Tanzania na wana Simba wanisikie. Management ya Simba chini ya CEO Imani Kajula wamepata shida sana mpaka kukamilisha dili la wachezaji kwenda kuwasajili. Leo Simba unakwenda kumsajili mchezaji, unakwenda kupeleka kutaka kumchukua mchezaji. Unaambiwa leo wewe unapeleka ofa ya dola 10,000, kesho yako unaambiwa Al Ahly wameweka dola 15,000. Kesho kutwa ukiamka unaambiwa Wydad wameweka dola 18,000. Ukilala ukiamka Experience unaambiwa wameweka dola 20,000. Brother, hao ndio wachezaji ambao Simba wamepambana kwenye soko. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamekwenda wamefanikiwa kwa asilimia kubwa juu ya wachezaji. Hiyo ndio timu ya football. Kwa hiyo niwaambie wana Simba waweke bando kupakua app ya Simba ndani ya wiki hii, mambo mazuri yanakuja.
Umemsikia Kisugu amezungumza mengi sana. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na weka bando, mambo mazuri yanakuja. Tunasubiri wiki ndio wiki ya welcome inaanza, tusubiri tuone namna gani welcome ameanza. Lakini pia amezungumzia issue ya kudandia ubwabwa. Kisugu, mimi nilikuwepo bwana Ikulu, nilipata mwaliko kutoka soko Yanga, nilipata mwaliko kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Hassan Suluhu. Mimi nimealikwa, mimi kama jemedali nilialikwa na Mama Samia. Yaani mimi nilienda Magogoni kwa ajili ya Mama Samia, sienda kwa ajili ya Yanga.
Alafu nataka nizungumze jambo moja hapa, umenikumbusha. Na ili waandishi nendeni mkalisimamie. Nendeni mkamwambie msemaji wa Yanga alipokaa kwenye media alitaje sahihi jina la timu yake, alijui.
Kama unajua kusema Yanga, mbona mimi najua Young Africans.
Hakuna timu duniani, hakuna timu Tanzania inaitwa Yanga, haipo. Mwandishi, kama ukiniletea ushahidi, uthibitisho usipokuwa na mashaka, mimi nakupa 100,000.
Ile inaitwa Young. Sema kwa sababu sisi ni Waswahili tumeita Yanga.
Hakuna neno Yanga kwa Kiswahili, hakuna. Nenda kaangalie kwenye usajili wa klabu yao. Nenda kaangalie kwenye peji zao zinavyoandikwa. Nenda kaangalie nembo ya jezi yao imeandikwaje. Nendeni mkamwambia Ally Kamwe alipokaa ajue namna kuitamka timu yake. Na hili ni somo ambalo siku ukipata muda nipe ya time kama ulivyoniambia leo, tujaribu kulizungumza ili kuhakikisha tunabaki kwenye ukweli. Kwa nini sisi tunapenda sana kusimamia uongo kulikoni kwenda kuzungumza ukweli ili Watanzania waweze kujua? Kwa sababu Young Africa ndio timu pekee inayotumia jina la kizungu kwenye nchi hii, kwenye vilabu vikubwa. Kwa sababu unapozungumza Young Africa sio neno la Kiswahili, ni neno la kizungu. Maana yake ni vijana wa Afrika, sio? Na ndio maana almarhum Mzee Karume, sio mada hiyo, lakini kidogo nachomekea chomekea. Mzee Karume 1971 anatoka kuwasaidia Yanga, Young Africa, anakuja kuwasaidia Sunderland, anawaambia haya majina ya kigeni muyaondoe. Sunderland wanaua jina lao, wanakwenda Simba Sports. Waulize Young Africa waliua hilo jina? Lakini wao ndio wanajiita wananchi, lakini majina wanayotumia ya kizungu mpaka leo.
Bana, asante kwa time yako.